Asante Bwana, wewe ni mkuu, tunakuadhimisha peke yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Tunasonga mbele na ni wakati mwingine. Haleluya. Mwambie jirani yako karibu, mwambie jirani yako karibu, mwambie tena karibu. Haleluya, haleluya. Kanisa la Ushuhuda ni kanisa ambalo lina misingi ya Bwana, lina kanuni za Mungu, lina shina la Yesu Kristo, halitikiswi. Nasema halitikiswi. Haleluya! Kwa sababu kanisa hili limejengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayataweza kulishinda kamwe. Haleluya! Na sauti zilizowekwa hapa ni sauti za wale ambao hawabahatishi, ni sauti za watu waliao nyikani, wasemao, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, yuaja Bwana kuwanyakua watu wake. Haleluya! Wapunga pepo hawatuyumbishi. Haleluya! Unajua, wakitaka kujua tumeitwa huwa hatuyumbi, maana Mungu ametupa mamlaka juu ya nchi. Amesema nchi amewapa wanadamu, ametupa kumiliki, ametupa kutawala. Tunapokanyaga kwa nyayo za miguu yetu hatutatikisika kamwe, tunamiliki na kutawala. Haleluya! Nataka watu waombaji, nataka watu wanaopiga majeshi, nataka watu wanaonguruma, nataka watu ambao sauti zao zinatoa moto, nataka watu ambao wakiongea sauti zao ni mamlaka, nataka watu ambao wakianza kunena, wakiongea ndani yao, wakitoa matamko ni mazito, yakishuka mahala ardhi inatikisika, yakishuka mahala anga linafunguka, yakishuka mahala mapepo yanakimbia, yakishuka mahala shetani anakimbia, yakishuka mahala wapunga pepo wanasarenda, yakishuka mahala. Nataka watu wanaonguruma zaidi ya simba, nataka watu ambao wakianza kuomba wanasema rabakaya rabasaka rabasoko nikilaramasukurebekaya, ninapiga na vunja majeshi ya kusini, majeshi ya kaskazini na yapasua katikati, milima yote ya kipepo, kila ungwana wa kichawi unakwenda kuanguka. Nataka watu leo ambao wanaongea huku wanajiamini ndani yao, wanaponena wanaona kupasuka, wanaponena wanaona kutawanyika. Maadui watakuja kwa njia moja, lakini kutawanyika kwao watachanganyikiwa, ni kwa njia saba wataondoka. Leo nina fire, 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 fire. Leo nataka kila mmoja awe fire. Leo nataka kila mtu achemke ndani yake. Haleluya! Nataka kila mtu achemke ndani yake. Haleluya! Wao wenyewe wakasema hatujawahi kuona nabii wa Agano la Kale yupo sasa, tumekuona. Maana huwa sikopeshi, umezini na kunyoosha. Ikiwa ni prophecy nitatoa mahala penye kuonya, nitakuonya. Sitaangalia kidevu, sitaangalia ndevu, sitaangalia mashavu, sitaangalia cheo, nitakunyosha. Bwana atawale. Nilipofika nikamwambia mtanisamehe, sitaangalia cheo chako, ninaangalia nini unafanya mbele za Bwana. Ikiwa unavuruga, nimekuja na upanga nikunyooshe kutoka Shinyanga ndani ya kanisa la Ushuhuda. Nimekuja na upanga, sijaja ili niweke amani. Yawezekana nimekuja ili nikukosanishe na yule mzinzi mwenzako, kwa sababu nikinena kweli nitakuumiza moyo. Yawezekana nisije kukupa amani, nikakupa uchungu, na ubebe uchungu huo ili ukuponye kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, nimepewa uwezo na mamlaka. Mwambie tena, nimepewa uwezo na mamlaka. Andika, unaandika, nimepewa uwezo na mamlaka. Haleluya! Huo ndio ujumbe ambao ninataka nikufundishe kwa haraka sana. Baada ya hapo tutaomba. Nataka nikutengeneze kuwa ni mtu ambaye unatembea umetanua mikono na kifua mbele. Watu wa Mungu ni watu ambao wanatakiwa kuogopa kuliko mtu wa kawaida. Watu wa Mungu wanatakiwa kuhofiwa kuliko mtu yeyote yule, kwa sababu mimi ni zaidi ya yeye. Roho ya mtu ina uwezekano wa kuinua.
Lakini yeye kamwe hataweza kuifufua. Ninao upako na mamlaka ya Roho Mtakatifu, nina uwezo wa kufufua, nina uwezo wa kutengua mikataba ya giza, nina uwezo wa kukutenga na wachawi, nina uwezo wa kukutoa gizani. Haleluya! Wafalme wa zamani waliwatanguliza manabii au watumishi wa Mungu. Ndio maana nchi zinaburunda, mabaya yanaingia, kwa sababu wanajitanguliza wao, hawawatangulizi makuhani ili waseme juu ya nchi, waombe juu ya taifa. Haleluya! Nimepewa uwezo na mamlaka. Mawakala wote wa shetani na watumishi wote wa Mungu wana mamlaka, wana uwezo, na wao pia wana mamlaka na wana uwezo, lakini nani aliye juu ya wao? Kuna makundi mawili ndani ya Mungu, kuna watumishi na waumini, kuna wapendwa na kuna makuhani. Niseme hivyo uelewe haraka. Mimi na wewe ni tofauti, ni tofauti kwa sababu mamlaka Mungu aliyokupa ni kwa ajili yako binafsi, lakini mamlaka aliyonipa Mungu si kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwingine. Sasa mamlaka niliyonayo haiwezi ikalingana na ya kwako, kwa sababu ya kwangu si kwa ajili yangu. Ingekuwa ni kwa ajili ya kwangu mimi, ingekuwa sawa na ya kwako. Uwezo nilionao mimi wa kimungu sio sawa na wa kwako, kwa sababu uwezo wangu ambao Mungu amenipa una jukumu la kuufanya ulimwengu au mataifa wale wanafunzi wa Yesu. Itimisi kwamba mataifa hao wana ngome za giza, wana vitu vya shetani. Nitawezaje kuwa na mamlaka sawa na ya kwako ya kukusaidia kwenye maisha ya kawaida? Je, nitaweza kuwakomboa? Hapana. Unaposikia kuhani, mafuta yake sio sawa na ya kwako. Ndio maana jicho lake linaona mbali na la kwako. Kunena kwake kwamba kila kitu ni mbali zaidi ya wewe. Maandiko yanaongea wazi ya kwamba wana wa Israeli ni taifa la nani? La Mungu. Lakini Musa wa nini? Hawawezi bila, kwa sababu mamlaka walionayo wao haiwezi ikamtisha na kumweka Farao chini ya miguu yao akatoka Misri. Hawana, wana mamlaka lakini haina uwezo wa kumtisha Farao. Mungu akaandaa kuhani mwenye uwezo kuliko wana wa Israeli, anaitwa Musa. Uwezo huu akauweka ndani ya fimbo, akamwambia nenda, na kwa fimbo hii nitafanya ishara na maajabu katika ufalme wa Farao. Nimekupa uwezo. Akamwambia Musa kwamba wewe utakuwa mfano wa Mungu kwao. Unajua, ukisikia mfano wa Mungu kwao, akitoka Mungu anafuata Musa, ndipo wengine. Kuna mtu wa pili kutoka Yesu na kuna mtu wa tatu kutoka yule wa pili. Haleluya! Sijui kama unanielewa. Kuna mtu wa pili kutoka Mungu na kuna mtu wa tatu kutoka yule wa pili. Yule wa pili kutoka Mungu yuko connected na Father, wanawasiliana naye, wanasema naye. Huyu wa pili anatafuta namna ya kutatua shida ya mtu wa tatu aliyoko chini. Ninageuka mbele za Bwana na kumwambia, e Bwana, taifa lako linaangamia, mimi ni mtu wa pili kutoka yeye. Maana anasema awagusaye ninyi aigusa mboni yangu. Maana kutoka huku mbinguni nikitazama ulimwenguni ninajiona mimi ndani ya makuhani. Maana yake anasema wao ni sawa na miungu kwenu, kwa sababu mkiwapokea wao mmenipokea mimi, mkiwaheshimu wao hamjawaheshimu wao, mmeniheshimu mimi. Mnaposikiliza maneno yao hamjasikiliza maneno yao, mmesikiliza maneno yangu. Maana yake Yesu anaongea kupitia hawa watu wa pili kutoka kwake. Haleluya! Mamlaka niliyonayo ina uwezo wa kunyamazisha ulimwengu vile ninavyotaka, ikiwa Bwana atasema fanya hiki. Eliya alikuwa ni nabii, lakini haikumaanisha hakuna manabii wengine. Walikuwepo akina Obadia, walikuwepo wana wa manabii, walikuwepo na wengine wengi, lakini baada ya yeye kufunga mvua hakuinuka nabii mwingine mwenye uwezo kama huo wa kuitengua lile neno. Hapana. Eliya akasema kwa kujiamini, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila Neno langu. Ndiyo kuna manabii, lakini hakuna anayeweza. Mamlaka yangu sio ya kwao. Ninachotaka siku ya leo uwe na mamlaka ambayo ukisema hakuna mwingine anatengua ila kwa neno lako. Ninachotaka siku ya leo ukitamka hakuna wa kutoa, ukinena hakuna wa kutoa. Pokea mamlaka na uwezo huo kwa jina la Yesu. Ninataka watu ambao wanasema hivi, like father like son, like son like father. Alivyo baba ndivyo mwana alivyo, na alivyo mwana ndivyo baba alivyo. Kwa kuwa mimi ni baba yako, nina mamlaka kuu iliyoko ndani yangu. Nataka mamlaka hii ikae ndani yako. Ukisema katika ulimwengu wa kiroho, weka mipaka, iwe ni ya chanjo ya korona, weka mipaka, iwe ni ya pepo wa kuzimu, weka mipaka. Unapotoa neno linanguruma ndani ya ulimwengu wa roho, unapolitoa neno linafurukuta kama moto, linazunguka pande zote, linawatafuta watesi wako, linawafunga na kugeuka mnyororo, linawanyonga shingo zao. Unao mamlaka na uwezo. Mungu akasema, nimewapa uwezo na mamlaka ya kukanyaga kila mwenye sumu sawa na nge, kila mwenye ubaya sawa na nyoka. Nimewapa uwezo wa kuwakanyaga juu yao. Maanake ni kwamba watesi wako wao ndio zulia lako, upite juu yao, mahala pachafu watandike wao, kanyaga, nenda mbele yao. Hicho ndicho ambacho nataka siku ya leo. Haleluya! Ninataka watu wenye mamlaka na ambao wanajiamini. Ikifika wakati, kamata ulimwengu huu, kwa sababu mafanikio yako yamefunikwa na ulimwengu. Kuna nguvu ya ulimwengu. Nilifundisha siku moja somo linaitwa nguvu ya ulimwengu, jinsi gani ulimwengu unavyoweza kuzuia maisha yako au ukayazuia malengo yako yasitimie. Ulimwengu, kwa sababu kuna Mungu wa ulimwengu huu autiaye ulimwengu nguvu. Ndio maana wanaoasi sio wa mbinguni, wa ulimwengu, kwa sababu nguvu ya ulimwengu inatenda kazi ndani yao, mioyo yao imekamatwa na ulimwengu. Sasa tunachotaka siku ya leo, tunautiisha ulimwengu, tunaweka chini ili andiko la Bwana litimie. Maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi aliwapa wanadamu. Tunataka leo tuimiliki, tunarudisha hazina yetu, tukisema dhahabu, tukisema viwanda, tusiwe na namna ya kushindwa, wala ulimwengu usituzuie, tuyatimize malengo yetu, maana ulimwengu utakuwa chini yetu. Haleluya! Ninataka watu ambao wanahitaji kuomba. Ninataka watu ambao wanaamini ya kwamba nimepewa mamlaka na uwezo ulio mkuu ndani yangu. Na kama hauna uwezo na mamlaka, nataka leo upokee kwa jina la Yesu. Leo pokee kwa jina la Yesu. Yesu akasema, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwafundisheni yote niliyowaamuru mimi. Yesu ametupa mamlaka na uwezo, na hata alipowaweka mitume na manabii, nao walitoa mamlaka na uwezo kwa wengine. Elisha asingekuwa kitu bila Eliya, Yoshua asingekuwa kitu bila Musa. Haleluya! Asingekuwa kitu kabisa. Daudi asingekuwa mfalme pasipo Samueli, wala Sauli asingekuwa mfalme pasipo Samueli. Maanake kuna watu wanawekwa wenye mamlaka ya kukufanya wewe kuwa mtawala. Kuna mtu ana mamlaka ya kukufanya wewe kuwa na nafasi ya kuinuliwa. Kuna watu ambao wana uwezo wa kukufikisha mahali, na nimekuja ikiwa ni kuhani siku ya leo nikufanye kuwa juu kwa jina la Yesu. Waliokushusha chini, kazi yangu ni kukushika na kukuinua juu. Kazi yangu ni kukutoa shimoni na kukuweka kwenye mwanga. Waliokuseta gizani, utoke uingie nuruni kwa jina la Yesu. Nimepewa uwezo na mamlaka. Ndio maana siku zote huwa natembea najiamini mpaka nimepitiliza, kwa sababu ninajua nilichopewa ni kitu gani, uwezo na mamlaka. Na mengi yametokea kupitia uwezo na mamlaka nilionayo. Hakuna kitakachoingia kule kilicho kinyonge. Maandiko yanasema kama kitaingia kilicho kinyonge, yaliingia majeshi ambayo yalipigana yakasweti duniani, yaliporusha ngumi ikapiga, wala haikuwa hewa. Hayo ndiyo Alipovikwa taji na malaika wakainama chini, wakasema karibuni makamanda ndani ya ufalme wa mzee. Unaenda huko hivi kama over corona imezidi sasa na kaswende. Haleluya. Dengua plus maharagwe. Nimepewa uwezo na mamlaka. Nimepewa mamlaka. Mamlaka hii ni kitu cha ajabu sana. Hebu jiulize, wakati hichi kijoka kilikuwa malaika kilipewa uwezo na mamlaka kwa kitengo cha sifa, baada ya kuwa kameasi kakanyang'anywa uwezo na mamlaka, kakabaki na ujuzi, uelewa, mbinu, lakini uwezo hakana. Kalipotupwa kakazitumia mbinu na ujuzi kuwaweka watu chini yake. Mungu akasema, kwa kuwa ulimwengu unakaliwa na watu na ametupwa kule joka wa zamani, lazima nikawape mamlaka na uwezo. Maandiko yanasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi ya kila namna na udhaifu wa kila namna. Maana ni kwamba ili tumshinde shetani, hatumshindi kwa kuomba, hatumshindi kwa kufunga. Pamoja na kwamba Yesu alifunga, lakini shetani alikuwa naye sambamba. Eti ukijirusha una njaa inakuwa. Sikiliza nikwambie, sijasema hivi usifunge. Maana ya kufunga ni nini? Ninafunga kwa kujinyima kula ili nimkaribie Baba. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, ninafunga nipate power ya kukishinda kile kilichonisumbua. Haleluya. Maandiko yanasema wakati Yesu anateremka kutoka nyikani akashuka, maandiko yanasema naye akashuka kutoka mlimani akiwa amejawa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo ndipo watu walipoanza kumshangaa. Mfungo unahusiana na mambo mawili. Nataka niwe rafiki na Mungu, B, nipate power ya kushinda juu ya kitu fulani.
Amen.
Nikifunga kwa sababu yako direct, wala mfungo hauna maana. Ninafunga nimwambie Bwana, nipe ufunuo wa kuomba juu ya fulani. Hapo sawa. Haleluya.
Amen.
Eti nafunga nimshinde shetani. Wakati Yesu amefunga, shetani alikuwa wapi? Si alikuwa naye? Eh? Naongea na watu wanaosoma Biblia au naongea na watu wanaoshangaa? Wakati Yesu tena nyakati za mwisho njaa imekolea sasa. Jamaa yuko hapo. Naambia, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, wewe ujirushe hapo tuone chap chap. Haleluya. Na ameenda wakati ambao ana njaa kali. Unajua jiwe linaweza likawa mkate, kwa hiyo fanya mambo wasituone. Maana najua na njaa. Yesu anapangua tu. Mfungo, jambo la kwanza, ninafunga ili niwe rafiki na Bwana kwa kuyaacha mambo fulani, vyakula na vitu vingine, ili niwe rafiki na Mungu, nimsogeze yeye kuliko haya. Alafu jambo la pili, mfungo mwingine, ninafunga ili Bwana anipe uwezo. Danieli alifunga ili apate ufunuo wa kusema. Malaika akatumwa akazuiliwa katika anga la Uajemi. Malaika Gabriel. Kumbe unaweza kuwa umefunga lakini bado taarifa isije pamoja na kuwa umefunga. Kumbe ilitakiwa mamlaka ikae ndani ya Danieli, alafu aseme, Bwana, ninaituma mamlaka hii katika anga ili nitakapoomba juu ya jambo fulani unifunulie Bwana. Malaika ateremke alete ujumbe. Pamoja na kwamba Danieli amefunga, lakini malaika wa taarifa amezuiliwa. Mpaka alipoteremka Mikaeli akamwambia, wewe enyi majeshi, pisha huyu dogo apeleke ujumbe kwa mtumishi wa Mungu. Yakasogea.
Aliposhuka malaika akamwambia Danieli, nalizuiliwa. Wakati tu umetia nia ya kufunga, haujaanza, umetia nia. Mimi tayari nimeanza safari ya kushuka kule, lakini nikazuiliwa mpaka leo siku 21 ndio nafika hapa. Haleluya! Tuachane na hilo kwa sababu sio ujumbe wangu wa leo. Yesu alipokuwa nyikani, ni mwana wa Mungu, kilichomfanya amshinde shetani ni kunena kwa mamlaka na uwezo. Kinachoipiga vita sio maombi yako. Ingekuwa ni maombi, Yesu asingetupa, ingekuwa haina maana kutuambia nawapa uwezo na mamlaka. Ya nini sasa? Kuna watu huwa wanakaidi eti ombeni lolote nanyi mtapewa. Hayajui ya kwamba kuomba kule uombe kwa mamlaka na uwezo. Mtu anaposoma andiko kwa juu juu, tuombe lolote mtapewa. Rababaka ya rababasaka rababasaka mama, fungua milango, fungua milango, fungua milango. Anaomba mako hakika ataona jambo. Ndio maana mimi nabii huwa napenda kutamka neno, alafu neno lile linazunguka ndani ya maisha ya fulani, linatafuta udhihirisho wa kuonekana wazi juu ya maisha yake. Sitamki kwa kuwa najua kuomba, sitamki kwa kuwa na full ya roho, ninatamka kwa sababu ya uwezo na mamlaka. Nina uhakika kabisa ya kwamba mkuu wa anga wa Shinyanga hatapingana na hili neno, hatazuia hili neno, hatazuia huu nabii, hatazuia huu ufunuo. Utafika kwa mhusika na utadhihirika. Haleluya! Kuna vitu vinafiki kwenye Biblia, viandishi na Vifarisayo. Walipomuona Yesu anatenda miujiza, wakamuuliza, Rabi, wayatenda haya kwa mamlaka gani? Umeitoa wapi? Yesu akawaangalia, akaona hawa akina mponeja hawa, akasema, niwaulize na mimi swali, mkiweza kunijibu zote na mimi hapo majibu. Yohana alichokuwa anakifanya alikitoa wapi? Mkisema mbinguni, basi na mimi ndio hilo ndio jibu. Mkisema kwa Mungu, basi huko huko. Yakajiuliza ndani ya mioyo yao, tukisema kwa Mungu atatuambia mbona mwajua, lakini ni wanafiki. Sasa yakanyamaza kimya, yakapita hivi. Kinachofanya jambo litokee sio kwamba Yesu anaomba sana rapa, hakuna. Ukifuatilia maandiko, hakuna sehemu ambako Yesu anashughulikia mapepo na vifungo kwa kuomba. Swala la kuomba alikuwa nalo, lakini si kwa ajili ya mapepo, kwa ajili ya kuombea ulimwengu na watu wake. Yesu alikuwa akisema, mtoke huyu, ondoka, usikae ndani yake tena. Ewe uliyekufa, talita kumi, maanake inuka wewe na kuamuru mtoke huyu. Anachokifanya, kinachofanya kazi ni mamlaka, na mamlaka haiwezi ikawa nje pasipo kubebwa na neno la kinywa. Haleluya! Mamlaka ili itoke nje inasubiri useme, ibebwe na neno lile. Maandiko yanasema ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kimsingi sio neno liliumba, mamlaka na uwezo ulioko ndani ya, kwa sababu neno lilifanyika chombo cha kuibeba nguvu, yaani uwezo wa kuumba, mamlaka ya kuumba. Lile neno likafanyika chombo, alafu ule uwezo wa kimungu, mamlaka ya kiungu ikakaa ndani ya neno, alafu neno lile lilipotoka akachukua kwa kauli moja, Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa neno. Haleluya! Tunaposema mamlaka, nguvu ya Yesu, tunatoa direct, lakini haiwezi kuonekana bila mimi kusema, na haiwezi kuonekana bila wewe kusema. Ndio maana anasema ombeni, alafu kuna jambo litatokea. Lakini mnaomba kwa nini? Mnaomba kwa tamaa zenu, si kwa mamlaka. Ndio maana mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kuna mtu ananielewa? Mwaomba hampati kwa sababu mwatamka maneno yaliyojaa tamaa zenu, yaliyojaa hila zenu, alafu yadhihirishe. Hakuna. Kuna watu Unaingia ndani ya kanisa, alafu kuna kiwete pale. Unapenda kutolea mfano ili unielewe. Wakati watu hao wanaingia ndani ya hekalu, wanaacha sadaka pale kwa yule mtu, wanatoa chochote kwa yule mtu, lakini yakaja mamtu mawili, mitume Petro na Yohana, wakamwangalia kiwete, wakamwambia, aisee, yawezekana kuna watu wanakuombea ndani ya hili kanisa, lakini maneno yao yameshindwa kukuinua kwa sababu wanaomba maneno kwa maana ya maombi yasiyo na uwezo na mamlaka. Ndio maana nikianza kuomba mimi, wewe ukiwa umenyamaza kimya, lazima tusukumwe na wewe kuomba, kwa sababu maombi yangu ukiyasikiliza yana nguvu ndani yake. Utasikia moyo wako unatikisika na wewe unatamani uanze kunena kwa lugha, kwa sababu yana uwezo na mamlaka, hayatoki yakiwa mepesi. Unaanza kuomba kwa mamlaka. Kinywa changu na kiwe na mamlaka Bwana, niwe na uwezo, nikitamka neno udhihirisho ukaonekane, nikitamka neno udhihirisho ukaonekane. Bwana, usinifanye kuwa kuhani wa kunena bila matokeo. Haleluya! Nipe sauti yenye mamlaka, ninapoitoa ile sauti waseme fulani anaomba, fulani anajua kuomba. Kule kujua kuomba sio kwa sababu ninajua kutamka sana, hapana. Uwezo na mamlaka. Walipofika wale jamaa wakamwangalia kiwete, wakamwambia tuangalie sisi hatuna fedha, kwa sababu fedha sio mamlaka ya kusimamisha. Hatuna dhahabu, kwa sababu hicho kitu sio uwezo wa kusimamisha. Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Walijua wanachokinena ni nini, wanachotaka jina lenye mamlaka lipitalo majina, ili limfikie kiwete, alafu litende sawasawa na nia. Lazima waseme. Haleluya! Ili cha Mungu kitoke kikuletee udhihirisho unaoonekana, sema, lakini uwe na uhakika unacho ndani yako kwanza, kwa sababu watu wengi ni watumishi, lakini wanatamani miujiza ipatikane, haionekani kwa sababu wao wenyewe hawana ile nguvu ambao walipaswa kuwa nayo ili waitoe miujiza ionekane, hawana hiyo nguvu. Kuna vitu tu vinarukaruka siku hizi, vimesoma kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka watatu ama watano. Toka pepo, toka pepo. Haleluya! Maandiko yanasema tu kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho na kwa kuadabisha, kuonya na vitu vingine. Haya yameandikwa ili mpate kuamini, lakini muwe na uzima kwa jina lake, sio kwa maandiko, kwa jina lake. Haleluya! Alafu nawaambia sikilizeni, kuna nguvu ya Mungu inashuka mahali hapa, kwa sababu Bwana amenipa uwezo na mamlaka ndani yangu. Maana imeandikwa, kila aliyefungwa atawekwa huru, na huu ndio wakati na saa ya watu kuinuliwa, waliofungwa waachiwe huru. Maanake waliofungwa minyororo ikatike, waliowekwa misukule warudishwe, waliofichwa mapangoni watoke. Nasi tunasema njoo, kama Lazaro alivyoita, na watu wanachomoka kwenye vifungo wanakuwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya! Nimepewa mamlaka, jiamini ndani yako. Unajua iko namna hii, ukiona makuhani waliowekwa kwako na mamlaka lazima zifanane. Haleluya! Sasa kama nina mamlaka hiyo, sasa hiyo mamlaka na huo uwezo ni DNA ya kwangu, vipi kuhusu wewe? Labda wewe ni mtoto wa nje. Haleluya! Nje ya jumuiya, labda sijataja mtu jina, samahani, wala tusihukumiane kwenye MTZ. Haleluya! Alivyo baba ndivyo alivyo. Sisi ni kwamba Tunatengana kwamba baba ni baba na yeye ana mamlaka ya kwake, ni ndio, lakini wewe ni mtoto wa nani? Swali tu dogo. Ana mamlaka yake, ndio, ni sawa, hujakosea, maana Mungu amemfanya kuwa kuhani. Vipi kuhusu wewe ni mtoto wa nani? Na kama ni mtoto wa magudegude, basi una mamlaka ya magudegude. Haleluya! Kwa sababu kama kaganga ni kashetani, DNA ya shetani ni ya mganga, na atakachokifanya mganga ni yale yale ya kuzimu. Sasa vipunga pepo DNA ilipobadilika, nikaanza ndio vinazidi kukonda sasa, na pengine pamepauka. Suti zote hazina maana siku hizi, pauka kweli kweli. Uzuri bado ninazo, akiniomba nitampatia. Ninazo sababu yaani unatungua pako unasema nimeridhika. Kwa sababu kwa Mungu hatupungukiwi. Na aliye ndani ya Yesu lazima ang'ae. Haleluya. Kwa hii semina itakayokuja, niishie hapo. Nimepewa uwezo na mamlaka. Haleluya. Neno la Bwana likanijia kusema, huyu ni Yeremia. Lakini baada ya neno la Bwana likamwijia kusema, maanake Yesu alianza kusema hata na manabii, na Yesu ndiye aliyeumba ulimwengu. Neno la Bwana, ukisoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema, na nimuona amepanda juu ya farasi, farasi mweupe, na mavazi yake ni meupe sana, naye jina lake ameandikwa neno la Mungu. Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Sasa unaposikia neno la Mungu likanijia, maana yake Yesu akanijia. Naye hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno mwanzo alikuwako neno, ndiye aliyemwijia Yeremia, Yesu Kristo ali hai. Lakini maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili. Huo mwili ukapatikana wapi? Ndani ya Mariamu akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno la Bwana likanijia, Yesu akanijia kusema, kabla ya chochote nalikujua, na kabla ya vitu nini nalikutakasa, alafu nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akasema, Bwana Mungu, mimi bado mdogo. Kinachofanya kazi sio wewe, sio mwili wako, mamlaka nitakayokupa. Kwa hiyo Mungu hatazami umri wa mtu, anaangalia mamlaka na uwezo, kwa sababu unaotenda kazi ni uwezo na mamlaka ndani yako. Wewe ni sawa tu na nyumba fulani, wewe ni sawa tu na chombo fulani ambacho kinabeba huo uwezo.
Amen.
Mungu haachilii uwezo na mamlaka kwako mpaka uwe na miaka kadhaa. No, tunayo mamlaka. Unajua ushuhuda hamna mzembe, hamna mzembe.
Amina.
Hamna, ninajua labda uwe mgeni.
Amen.
Labda uwe mgeni, lakini mwenyeji hakuna mzembe ambaye hajui kuomba.
Amen.
Nina uhakika na hilo kwa sababu mimi ndiye niliyewafundisha ninyi namna ya kuomba, jinsi ya kujiamini, namna ya kupiga vita, maombi ya namna yote.
Amen.
Tunayo mamlaka lakini hatujui kuitumia. Yaani hapo ulipo hapo, ukijua ya kwamba una mamlaka ukaitumia. Tunataka kuwa na imani juu ya fulani au ya kitu kingine, lakini sisi wenyewe hatujiamini. Yaani hujaanza wewe mwenyewe kujiamini wewe. Yaani imani hiyo ianze kwanza kwako. Ninajiamini kweli? Kwako imeshindikana, unawezaje kumwamini mwingine? Unawezaje kuamini kitu kingine? Mungu akamwambia Yeremia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Hivyo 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 mdogo. Kitakachofanya kazi ni kile nitakachokupa. Mungu akanyosha mkono wake katika kinywa. Maandiko yanasema naye akanigusa kinywa changu, akaniambia, Tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Alafu akamwambia, angalia, leo nimekuweka juu ya falme na mataifa, ili kuharibu, kung'oa, kubomoa. Kwa nini? Kwa sababu kitakachobomoa na kuharibu sio mwili wako, ni uwezo na mamlaka itakayokupa. Haleluya! Hicho ndicho kitakachobomoa, kitakachoharibu, kitakachong'oa, alafu hicho hicho kitapanda na kujenga. Yaani Mungu anakuamini kiasi kwamba amekufanya wa thamani. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4 hadi mstari wa 10. Ninataka nikuonyeshe kitu hapo. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Yeremia sura ya kwanza anzia mstari wa 4 mpaka wa 10. Maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, manake Yesu akanijia kusema, kabla sijakuumba. Kumbe muumbaji ni Yesu. Katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6 maandiko yanasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu. Haleluya. Utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9 maandiko yanasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Aha, niangalie. Kimsingi Mungu alikuwa akiiweka mamlaka, lakini hakuna kitu cha Mungu kinachotoka bila neno. Nisikilize kwa makini. Ndio maana ukisoma maandiko, uumbaji ulifanywa kwa neno. Mungu akasema na tumfanye mtu, lakini pasipo neno akasema mtu hayupo. Kuna kusema kwanza, kwa sababu katika kusema inatoka neno lenye uwezo au uumbaji ndani yake. Sasa ule uumbaji ni uwezo, ni mamlaka inayoweza kufanya. Akayatia maneno. Kimsingi sio maneno, maanake ni kwamba ni uwezo unaopelekwa na neno. Mstari wa 10. Kumbe baada ya hapo ya kuwa na mamlaka, ili upate mamlaka, mwambie Mungu, sema kwa ajili yangu, maana kupitia neno lako nitapokea. Ndio maana hakuna uzima bila neno, kwa sababu katika neno kuna uzima. Ndio maana maandiko yanasema, amini amini nawaambieni, mtu akilishika neno langu hataona mauti kamwe. Mtu akilishika neno langu ana uzima. Sasa tukija kwa namna ili tuweze kufikisha uzima kwa watu, lazima tuseme, kwa sababu katika neno ndani yake kuna power ya uzima. Ukinyamaza kimya, hata kama uzima Mungu ameuachilia ndani yako kwa ajili ya fulani, ukinyamaza yule mtu atakufa. Maana haujasema neno ili neno liubebe ule uzima kwa ajili yake. Ndio maana watumishi au Mungu mwenyewe sio bubu. Hata watumishi waliowekwa hawakuwekwa mabubu, waliwekwa wanaosema ili wakawafungue ambao hawasemi nao wakaseme, ambao hawasikii wakasikie, wale ambao hawaoni wakaone. Maandiko yanasema Yesu akawaponya kwa neno lake. Hakuna nuru pasipo neno. Daudi akasema, Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Lakini kimsingi neno, ndani ya neno kuna mamlaka au uwezo, na huo uwezo ni nuru, ni mwanga. Mstari wa 10 maandiko yanasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, alafu kujenga na kupanda. Lakini Yeremia usingeweza bila mamlaka.
Wengi wao tunaomba bila mamlaka. Haleluya! Ndani ya tamko kuna nguvu inayotakiwa kukaa ndani yako. Hauponi kwa sababu nimesema au nimetamka. Unapona kwa sababu ilinibidi nitamke, maana ndani ya kutamka kuna nguvu ya kupona.
Amen.
Haleluya! Yesu akawaambia, ninyi ni wafu kwa sababu hamtaki kuyashika maneno yangu. Kwa maana yashikaye maneno yangu atafananishwa na mtu ajengaye nyumba akachimba sana msingi chini. Maanake neno linabeba uimara ndani yake. Sasa kuna siri ndani ya neno. Haleluya, haleluya. Kimsingi ukizingatia maandiko yanaposema Mungu alipowaita tenashara akawapa uwezo na mamlaka, haikumaanisha kila mtu aliinua mdomo wake akapanua, alafu ikaletwa dompo. Unajua dompo ndio ina mamlaka sasa, ikamiminwa kuku kuku, kunywa meza mpaka ichupa iishi, kuku kuku, haya Petro njoo, kuku kuku, haya Mathayo njoo, kuku. No, aliwapaje hiyo mamlaka? Kwa kusema. Akawaambia enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa, alafu lolote, hakuna baya litakalowakuta, nitakuwa pamoja nanyi, lakini pia mtashika nyoka hata wadhuru, mtakunywa vya kufisha. Anaongea hapo, havitawadhuru. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapata afya. Go. Akamaliza. Tayari wamepewa mamlaka na uwezo hao. Nami natamka juu yako leo kwa jina la Yesu, kuanzia tarehe ya leo, ukianza kuomba na kutamka, kinywa chako kiwe na uwezo na mamlaka. Nena kanene, itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Unajua hakuna mwingine atakayefanya kanisa kuwa na nguvu ila sisi mabwana. Usifikiri Mungu anainuka kwenye kiti chake anakuja tu kukuhudumia. Hapana, anasema mkiwapokea wao mmeshanipokea. Kwa hiyo mkiwasikiliza hao, haja zenu zote zimeisha, kwa sababu hawa watu ni benki yangu. Mimi nimewekeza yale ambayo nilipaswa kuyafanya, nimeweka ndani yao. Ndio maana Yesu akasema, kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nimewatuma na wao wakatende sawa na mimi.
Amen.
Kwa maana nyingine ni kwamba mamlaka uliyonipa nimewapa na wao, neno ulilonipa nimewapa na wao, lile jina ambalo ulinipa Bwana nimewadhihirishia, wamelijua nao wamesadiki ya kwamba nalitoka kwako. Ndipo akasema mtukuze mwanao, maana yeye amekutukuza duniani. Haleluya! Ukitaka kujua ya kwamba kuna Mungu anaishi na anafanya vitu vya kuonekana, tumia mamlaka. Paulo akanena kwa elimu yule mchawi, akamwambia utakuwa kipofu kuanzia sasa, hautaliona jua tena. Saa ile ile akawa kipofu. Paulo ni nani hata akasema mtu awe hivyo na akawa? Wanajua siri ya mamlaka waliopewa ndani yao. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, usiwe na mashaka kwa sababu utanikasirisha, nitakupiga wewe mwenyewe. Usiogope, nimekufanya kuwa mji wa boma. Haleluya! Usiogope, ninatembea Bwana katika barabara hii, hapatakuwa na ugonjwa wowote wala utelezi wa mauti, maana naiamini mamlaka yako, nina mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu. Nalitanguliza neno hili, maneno haya yamebeba uwezo na nguvu, kwa sababu lengo lako unapoomba, lengo lako jambo litokee. Sasa halitatokea bila wewe kusema. Lazima utamke, kwa sababu neno lako inaibeba nguvu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mamlaka inapokaa ndani yako haitoki. Chochote cha Mungu hakitoki kwa mtu aliye bubu. Haleluya, hakiwezi kufahamika. Ndio maana hakuna mtumishi bubu afu mtu akafunguliwa hayupo, isipokuwa huyo bubu anahitaji msaada wa mtumishi anayesema ili aongee ache baba baba baba.
Kinachoongea kwa maneno ya kueleweka. Ndio maana wanyama hawaongei, ndio maana hakuwaweka wao kuwa watumishi, maana hawataweza kuidhihirisha nguvu yake duniani.
Amen.
Sasa wewe ni ng'ombe iko tu mbuu, ndio nini sasa? Mamlaka inaonekana pale. Anataka watu wanaotamka maneno yanayoeleweka, wakisema kwa jina la Yesu ali hai, kitu kinatokea. Sasa wewe unatamka, una maneno yamepangwa, lakini hatuombi kwa mamlaka. Vaeni silaha zote za Mungu, kimsingi ni mamlaka na uwezo. Umeshamaliza, alafu unaanza rabakaya, kwa jina la Yesu ninakamata msimu huu, ninakamata miezi hii iliyobaki kwa jina la Yesu, ninaweka mipaka juu ya kitu fulani, ninafungulia hiki kitokee, iwe ni mashariki kije, magharibi kije, kusini, kaskazini. Naiandika miezi hii ndani ya maneno haya, na haya maneno niliyoyatamka kwa jina la Yesu, maana yameibeba mamlaka yako Mungu, na wewe hukufanya kitu bila kusema. Hata dunia, hata mbingu na vyote vijazavyo ulimwengu, vinavyoonekana na visivyoonekana, ulivitengeneza kwa neno. Iwe ni maserafi, makerubi wenye uhai, uliwatengeneza kwa neno. Nami alituma neno hili likaumbe maisha yangu, likayaumbe mafanikio yangu, likakiumbe kiwanda, likaumbe jamii fulani, likatengeneza uhai. Neno hili nalituma Bwana, likawe moja mbili tatu, kwa jina la Yesu, ndani ya miezi hii.
Amen.
Sio nanena tu kwa kukurupuka, wewe Mungu wetu wewe. Hujui hata kama huwa kuna mamlaka, hujui kama huwa kuna uwezo. Kwanza huamini. Kimsingi hujiamini hata kama una uwezo na mamlaka. Hiyo ndio shida. Wewe unamwamini tu nabii kwamba ana uwezo na mamlaka, vipi wewe? Na unamwamini yeye kwa sababu yeye sio kilaza, anajua kuitumia na ukaiona. Ndio maana unamwamini. Hasa kwa kuwa wewe hujaitumia ili pia ujiamini, hujui kwamba ni mamlaka au la. Ndio maana nishakwambia, ukiona mtu ana shida jirani yako, usianze kwanza kumtafuta, anza naye. Mwambie kwa jina la Yesu, ni kibidi kama una sura sura la laini ikaze kidogo, kwa jina la Yesu ninatamka neno, unafunguliwa kuanzia sasa, na yafunga haya maumivu kwa jina la Yesu, na hilo pepo likuachie. Ukinitafuta baadaye uniambie, Baba, tumshukuru Mungu pamoja kwa sababu Bwana ametenda.
Amen.
Jiamini ya kwamba na mamlaka, maana kila mtu aliye ndani ya Yesu ana mamlaka. Ukitaka kujua na mamlaka, jitegemee hata kwa sekunde chache, na nikuhakikishie kwamba na mamlaka, ndio maana hujafa. Ndio maana shetani hajakupiga kama wale wapunga pepo wale waliopiga, kwa sababu na mamlaka. Wao walipoiasi mamlaka, shetani akaingia, hodi, karibu, vimuhemuhe vikaanza ndani yao. Nikiangalia naona kama jaji, naona kama jaji, jaji la vijana. Haleluya, haleluya! Mamlaka inatakiwa kukaa ndani yako. Nataka nikufundishe kitu cha msingi, usikariri. Sisi wanadamu tumekalia kuomba mambo yetu, hiyo ndiyo shida. Yaani maombi ya kila siku kwa kila mtu anaomba kwa habari ya mambo yake tu. Mungu fedha, Mungu hiki, Mungu hiki. Hujawahi kusimama hata siku moja ukamwambia Mungu, au kwa wiki nzima, Bwana, ninachotaka ni hiki, mamlaka na uwezo. Maana ninajua nikipata hivi, hayo mengine yatateremka yenyewe, kwa sababu nitakapoongea baada ya hapo kila kitu kinaonekana. Sasa kazi yako wewe, Mungu nipe hiki leo sijakiona, Mungu nipe hiki, naendelea kuomba bila kukoma. Upati kwa sababu ombi kwa mamlaka. Umeomba leo na muda gani? Wengine miaka 8 huko ishapita mpaka leo hajawahi kupata, mpaka uso umefanana na hayo maombi. Mimi nachukia sana kuombea jambo moja muda mrefu. Nikiona nimenena alafu kuko kimya, namwambia Bwana, nipe mamlaka inayohusiana na hili jambo.
Inawezekana mamlaka nilionayo ni kubwa, lakini hailengi hapa. Ndio maana kuna mamlaka inayolenga mahala husika, sio kwa sababu na mamlaka ilenge kila kitu. No, tusome maandiko, inawezekana usinielewe. Fungua kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 9, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikuonyesha kwamba kuna mamlaka inayolenga jambo husika. Na ndio maana maandiko yanasema kuna viwango kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mstari wa kwanza hadi wa 9. Maandiko yanasema hivi, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na nini? Juu ya nini?
Juu ya pepo wote.
Aha.
Kuponya maradhi.
Juu ya pepo wote na kufanyaje? Ila hajasema juu ya kila kitu. Soma tena vizuri, nisikilize kwa makini. Sasa sisi tunaenenda kwa kujua ya kwamba kwa kuwa mamlaka na uwezo ninaweza nikafanya kila kitu. No. Ndio maana sio kila mtumishi atatoa pepo au sio kila mtumishi atatabiri. No. Mwingine ana mamlaka na uwezo wa kufundisha peke yake. Mwingine ana mamlaka ya kutabiri na uwezo wa kutabiri peke yake. Akiingia kwenye kufundisha anavurunda kweli, kwa sababu sio sekta yake. Sasa maandiko yanasema hivi, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Alafu namba 2, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Aha, kumbe kuna mambo matatu, niangalie. Jambo la kwanza ni kuwatoa pepo wote, maana yake ni pepo wa namna zote. Subiani, si Maimuna, dada yake, mjomba wake, maadamu ni pepo wote. Alafu magonjwa. Haleluya. Anasema maradhi hapo. Lakini pia jambo jingine la tatu, huo uwezo na mamlaka unawawezesha wao kuutangaza ufalme, huo mstari wa pili. Lakini vipi kuhusiana na kufufua? Maana yake kiwango hiki cha hii mamlaka na uwezo huu, Mungu hakusema wafufue hapa, hajasema. Maana yake walikuwa bado hawajawa na uwezo wa kufufua. Hiyo mamlaka bado hawana. Na ndio maana sio kila mtumishi kwa kuwa amesema fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, basi mwenye ukoma takasika takasika. Utaomba alafu utaibika mwenyewe. Kwa sababu hiyo mamlaka inawezekana wewe huna. Ndio maana akaweka watu watano, akasema kuna nabii, kuna mtume, kuna mchungaji, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu.
Amen.
Mwalimu afundishe, inawezekana si manabii kwenye kufundisha sio sana, lakini mimi nimo.
Amen.
Nashindwaje wakati Yesu anaweza yote? Haleluya. Nashindwaje? Mimi wasikubali kushindwa. Sasa hii mamlaka ambayo wamepewa, lakini haihusiani kwa sababu ya kufufua. Ndio hapa ambapo watu huwa wanavuruga. Leteni wagonjwa na waliokufa miaka 7 iliyopita na Yesu atawafufua. Wanapoleta watu wamefufua maskeleton kule, wanapoleta hawi mtu. Unapo gharama tena kwenda kufufua. Wamegoma, inaonekana walikuwa tena dhambi sana. Kwani wakati unaagiza ukufikiri haya? Basi warudisheni na neema ya Bwana iwe juu yenu. Mimi tangazo litakalopita ni hili: leta yeyote mwenye udhaifu, Bwana akipenda atamfufua, atamfungua. Asipopenda, beba mzigo wako kazike. Sasa kwani mimi na uwezo wa kufufua? Mimi sina. Anayefufua mwingine, hata kama amegoma. Anayefufua amegoma, mimi sina uwezo wa kufufua. Sasa beba mzigo wako. Imani yako ikikutuma huyo anafufuka, lete na kweli atafufuka, kwa sababu unaamini hivyo. Haleluya. Sasa hawa watu wana uwezo na mamlaka, lakini ni mamlaka inayolenga kitu fulani. Pepo wote, maradhi, magonjwa, ufalme, full stop. Kuna nini? Vipi wakikutana na mfu?
Yesu aliwapa hiyo mamlaka, wanampiga. Haleluya! Ninapotaka kufanya kitu nawaambia Bwana, nina mamlaka ya hiki au sina? Kama sina, inakuwa kwaje sina? Na kama sina, Bwana nijaze, kwa sababu nataka ujitukuze kupitia hili. Ninataka watu waseme Bwana unaweza kupitia hili, achilia hili mamlaka ili jambo litokee. Mtu amekaa na waza, na Bwana ninavunja, navunja roho zote, ninaachilia neno la viwanda, hiyo mamlaka ya viwanda unayo, mamlaka ya makampuni unayo. Kwa maana nyingine, tukija kwa hali ya kawaida, huo uwezo unao. Unasema kiwanda huna fedha, fedha na uwezo wa kupata kiwanda huna. Sasa tukija kwa Mungu ni sawa na hii fedha. Unataka jambo kubwa litokee, una uwezo ambao ni fedha. Unataka kununua gari, una hiyo fedha? Sina. Tembea kwa mguu. Inaweza kununua basi, nunua baskeli ili mshirikiane katika kufika mahala. Utaikanyaga na yenyewe inakusapoti kwenda, kwa sababu tayari mamlaka ulionayo ama uwezo ulionao hauwezi kufanya hiki. Ndio maana tunatakiwa kuwa ni watu ambao tunamhitaji Mungu siku kwa siku ili tuwe na uwezo zaidi. Ukiona kuna watumishi wamefikia viwango vikubwa, mtu anaweza akamwangalia juu maiti akafufuka, maana yake ujue kabisa huyo kashafika kwenye level nyingine, kwa sababu uwezo alio nao, ana uwezo unaolenga hicho kitu. Ndio maana sio kila mtumishi mkubwa anafufua, hapana. Kuna huyu anafahamika kwa miujiza fulani, lakini sio kufufua, na kuna mwingine anafahamika kwa kufufua, mwingine kwa hiki, mwingine kwa kutabiri. Ni kwa sababu uwezo alionao unahusu kitu fulani peke yake. Lakini watu hawa kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nenda kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 10, Mathayo ile sura ya 10, sura ya 10, Mathayo sura ile ya 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa nini? Juu ya nini? Wawatoe na kupoza nini? Magonjwa na udhaifu wa kila. Kuna kufufua hapo, eh? Eh? Kuna kufufua. Nataka nikufundishe kitu. Usifanye kitu bila kumuuliza Mungu, nina uwezo wa hiki, itakusaidia. Una mipango mingi, lakini tafuta uwezo wa kuidhihirisha katika kunena kwako. Twende mstari ule wa 8, sura hiyo hiyo ya 10 mstari wa 8. Tazama jinsi Yesu anapotoa mamlaka na uwezo mwingine. Anasemaje? Namba 1, tuanze.
Pozeni wagonjwa,
2, 3, 4, mmepata?
toeni pepo, mmepata bure.
Aha, kumbe wanapewa uwezo hatua kwa hatua. Mungu anaweza kuwaambia pepo wote, pepo wote na magonjwa, full stop. Siwapi vyote leo. Baada ya hapo kuna siku nitawaambia pozeni wagonjwa, alafu fufueni. Maana yake hii mamlaka inaongezeka ndani yao. Ndio maana Petro alipomwona Dorcas akamwambia inuka, lakini before ya hapo hakuwa na uwezo wa kufufua. Na Paulo yule mtu alipodondoka kutoka juu orofani akamwinua. Maana yake ni kwamba kumbe kuna hatua ya uwezo na mamlaka ambayo inatakiwa kuwa juu yako ili kuweza kuwa na viwango vya umiliki. Tuna maono makubwa, lakini hatutayafikia tusipokuwa na uwezo wa kutufanya tufike pale, mamlaka ya kutufanya tufike pale. Ndio hao watu ambao wanabaki kuwa na tumaini lisilodhihirika, tumaini linalobaki ndani ya mioyo yao halionekani, wanakata tamaa, wanabaki na maisha ya mtaani kwa sababu hawajui siri ya kusogea hatua kwa hatua.
Kwanza na hili neno fufueni wafu, hakuna. Utamfufuaje mtu hujamshinda pepo? Piga mapepo yote. Unawezaje kumfufua? Kuna magonjwa yaliyomuua. Kila udhaifu na magonjwa yote myashinde. Manake mna uwezo, hayo magonjwa yatakuwa chini yenu, kila udhaifu utakuwa chini yenu. Nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kuyaweka chini. Unataka vitu fulani, je, una amri ya kuvifuta vile vitu alafu vidhihirike? Huna. Utaomba mpaka uzeeke. Haleluya.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba kuna wakati ambao kama sio wewe wa kusema, tafuta wenye mamlaka juu ya hilo waseme, alafu ionekane. Na ndio maana hakuna ujumbe ambao naweza nikautoa alafu sikusaidie. Haleluya.
Amen.
Unataka kuwa sehemu, tafuta uwezo wa kukufikisha sehemu. Ndio maana hauwezi ukasafiri kutoka hapa kwenda Dar kama huna nauli ya kutosheleza kwenda Dar, kwa sababu huo ndio uwezo wako. Kama huna, utaishia mahala nauli inapoishia, utakuwa shuka. Hasa katika safari hii, ukitaka kuwa mmiliki wa kutoka hapa mpaka nje ya nchi, una nauli ya kukupeleka. Maana yake una uwezo wa kukupeleka. Unasema nataka niwe mfanyabiashara wa kimataifa. Sio shida. Wapo pia ambao walikuwa na ndoto kama ya kwako, walikuwa na maono kama ya kwako, wanasukuma matoroli, wako huko nje wanahangaika. Usifikiri wewe wa kwanza, wapo tena walikuwa na ideas kubwa kuliko ya kwako, lakini wapo. Kwa nini? Hawakuwa na uwezo wa kuwafikisha kule. Sasa kwa nini tuendelee kulala? Lazima tumwambie Mungu, ninajua wewe ni Mungu uliyetawala dunia yote hata miisho ya dunia. Sasa maanake una uwezo wa kuitawala dunia, na mimi nataka niyazungukie mataifa yote kwa neno lako. Bwana, nipe uwezo na mamlaka ya kunifikisha Uganda, Kenya, South Africa, Marekani, Bwana Ujerumani, nataka nikanyage huko, nataka niende Pakistani, nipe uwezo wa kunipeleka kule. Nikiwa na uwezo utavivuta vitu, kama ni tiketi itavutwa na huo uwezo itakuja, kama ni ndege itavutwa na huo uwezo itakuja, kama ni gari itavutwa na huo uwezo itakuja. Bwana, nipe uwezo, nipe uwezo, nipe uwezo wa kukivuta kiwanda kiwe hapa, kuivuta kampuni iwe hapa, kuvuta Bwana kitu fulani kiwe hapa. Unapokuwa huna uwezo, hiyo ni kelele. Tafuta uwezo, tusihubiriane tu alafu tukabaki hapo. Unajua sipende kuhubiria mtu. Wapo watumishi hai, lakini watu hawapigi hatua. Hebu nisikilize. Ukiona mtu anaogopa, anaogopa kawaida tu kabisa, kwa sababu labda ni mkorofi, anaogopa kwa sababu ya uwezo alionao wa kupigana, wa kupambana. Basi hamna kitu. Natolea tu mfano wa kawaida. Sasa tukija kiroho, unataka kwenda wapi? Utabaki kwa Shinyanga na Tanzania kwa sababu uwezo wako umeishia hapo. Sasa mimi nabii, tena ujiandae, mimi sio wa Tanzania peke yake, kwa sababu ninajua siri ni nini. Namwambia Bwana, nipe uwezo na mamlaka ya kuivuta hii hapa, hii hapa, hii hapa, naivuta Bwana kwa jina la Yesu. Alafu baada ya hapo, huo uwezo wa kutafutia connection, huo uwezo unakukusanyia watu, huo uwezo unakukutanisha na watu fulani ambao ndio tiketi yako ya mafanikio, kwa sababu huo uwezo wa kukutanisha na watu ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili yako.
Amen.
Kumbuka kwamba Paulo wakati hajafika katika kanisa husika akasema hivi, na alitaka kuja, shetani akafanya akanizuia. Maanake ni nini? Kumbe kuna namna ambavyo Paulo aligundua kuna uwezo fulani ambao nimepungukiwa, nikiwa nao hata nizuia, nitawafikia hao watu. Na nitaka kuja wapi, kuwatembelea watu wa wapi, lakini shetani akanizuia. Mara ya kwanza akanizuia, na mara ya pili akanizuia, mara ya tatu ndo akafika. Lakini ni baada ya kutambua, aha, mnanizuia kwa sababu ya kuna kitu sina. Shetani alishindwa kumgusa Ayubu kwa sababu ya uwezo. Mungu alipoutoa ikawa inampapasa tu mapunye, maupele. Lakini kabla ya hapo, oh, Maandiko yanasema mtu huyu alikuwa ni mkuu sana, hapakuwa na mtu wa namna hiyo kama yeye katika nchi ya Usi, hakuna mwingine. Kwa sababu gani? Ni jamaa kwanza lilimcha Mungu, lilikuwa litaua, likamilifu, alafu likaepukana na uovu. Baada ya hapo likamwambia Mungu wa majeshi, achilia uwezo wa kumiliki mali. Ndio maana maandiko yanasema alikuwa na mali nyingi, hapakuwa na mtu kama huyo katika nchi ya Usi. Kwa sababu alianza kwanza na uwezo, alafu uwezo ukavuta ngamia 1,000, punda 1,000, ukavuta mifugo fulani, ukavuta mali fulani ikaletwa karibu yake. Jamaa ikawa tajiri.
Amen.
Wewe unatafuta utajiri, huna uwezo. Hebu angalia jirani yako alafu umcheke. Ukiona amenuna mwambie ndio wewe. Nisikilize nikwambie. Kama hauwezi kufika mahali, hebu tuwe tu mfano huu. Kwa mfano, unauma miguu, si ndio? Miguu inauma kabisa, mfano tu. Unataka kutembea kutoka hapa mpaka pale. Unaweza? Si uwezi? Si hauwezi? Kwa sababu huna uwezo katika miguu wa kukufikisha pale. Sasa hata kiroho tunataka tuwe wapi? Najua kila mtu hapa ana maono makubwa, ana mipangilio mikubwa kuliko kawaida. Tena wakati mwingine akijiangalia na hiyo mipangilio, mbona hatufanani? Maana mipangilio mikubwa kuliko umri wangu. Lakini je, unaifikiaje? Yeremia alipoambiwa nimekufanya kuwa nabii wa mataifa, kwanza akashangaa, yaani akajiangalia kwanza umri wangu na mataifa. Haisezi. Hakuna woga linafanya kazi pale. Hakuna. Mungu akamwambia, ukisikia mataifa yote, maana ni kwamba kwa umri wangu na hayo mataifa hailingani kabisa, mimi bado ni mdogo. Mungu akamwambia, kinachokupeleka sio umri, ni uwezo. Umekuwa nabii wa mataifa. Unanielewa hapo? Kinachokufanya ulimwengu kutambue kwamba wewe ni nani, umezaliwa wapi, na waandishi wa habari wakufuate, sio uzitafute media. Tafuta uwezo wa kuvuta. Haleluya! Uwezo wako ndio utakaowavuta. Uwezo wako ndio utakaowakimbiza maadui. Uwezo wako ndio utakaokuvutia jambo fulani unalotaka. Uwezo wako ndio utakaokufikisha mahali unapotaka. Lazima umwambie Mungu, nipe uwezo na mamlaka ya kufika pale. Nipe uwezo na mamlaka. Lakini sisi tunatembea kwa akili zetu. Unajua wengi wao tuna ile hali ya kudhani, kudhania, ninadhani. Yaani kuna kitu kudhania, sio uhalisia wa mamlaka na uwezo. Haleluya! Kama hujawa na uwezo na mamlaka, unachokitafuta hutakiona, hautakiona. Kumbuka unachokitafuta kuna anayepinga usikipate, anaitwa Ibilisi. Sasa huna uwezo, maanake rusha ni rushe, atakayepigwa haya atashuka chini, atakayebaki atamiliki. Kama utapigwa shetani akunyang'anya, utampiga unafika. Haleluya!
Amen.
Ni uwezo wako. Lazima ifike wakati umpe Mungu nafasi na umpe Mungu muda wa kumwambia Bwana, nitengeneze, nipe uwezo na mamlaka ya kufika mahali fulani, hata kama una fedha kiasi gani. Ndio maana kuna watu wana fedha lakini hawajulikani. Uongo kweli? Kwa sababu hawana uwezo. Unaweza ukawa na fedha lakini fedha yako ikaishia Shinyanga, tusikutambue katika namna ya kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, kwa sababu huna uwezo, sio fedha, uwezo wa kukupeleka, wa kupasua anga, kwa sababu anga ina wakuu wake, wa kupasua anga huku umebeba fedha yako kwenda kutafuta malighafi mahala fulani katika taifa, kwenda kutafuta mzigo fulani wa biashara katika taifa fulani. Sasa unawezaje kupasua hilo anga, majeshi ya pepo wabaya katika anga lile, ardhi ile? Una uwezo ili ufike. Kumbe unaweza ukawa na fedha lakini ukaishia kuwa hapo hapo. Haleluya! Jambo la kwanza, tafuta kwanza uwezo. Unapokuwa na uwezo na mamlaka ya kimungu ndani yako, Utakalolianzisha hakuna wa kulisimamisha, hakuna wa kulizuia, kwa sababu uwezo na mamlaka tayari viko ndani yako. Una uwezo wa kusema ninaanzisha hiki na kitastawi, na ndivyo itakavyokuwa, hakitarudi nyuma. Kwa uwezo huo utayafanya mambo yako yatimie, yafanikiwe, kila jambo ulilolipangilia liweze kuwa. Ndio maana maandiko yanasema hivi, kwa wanadamu hayawezekani, ila kwa Mungu yote yanafanya. Si ana uwezo? Maandiko hayasemi ana fedha, japo vyote ni vya kwake, ana uwezo. Yeye ni Mungu mkuu mwenye utiisho, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo akisema tu mashariki leo haipo, inakuwa haipo. Kubaki tuna pande tatu, magharibi nayo isiwepo, haya haipo. Ukashangaa tu hamna cha mashariki wala magharibi, kwa sababu Mungu ana uwezo. Haleluya! Ndio maana shetani kalipoinuka na mkia wake, Mungu akamwambia Mikaeli, sasa huyu tena sio malaika mwenzenu, teremsha chini, kwa sababu uwezo mimi nilionao siwezi nikajilinganisha na takataka hii. Wewe ndio mpige kadogo hapa, mimi naanza kujichosha. Mungu akakaa akaweka nne, akawa anaangalia. Na hivi Mikaeli kipindi kile alikuwa ni kama malaika simple tu, akasema hapa hapa, wewe ndio uliziba riziki yangu ya mimi kuwa malaika mkuu. Alimtandika. Kwa sababu gani? Mungu aliihamisha ile mamlaka na uwezo akaiweka ndani ya malaika Mikaeli. Alishughulikiwa dakika chache, majamaa yakasema nasi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, katupwa chini. Aongee. Alipopewa fursa ya uwezo na mamlaka, akasema na kunyoa ndevu kama ni wa kiume, kama wa kike na kata hiyo sketi, unaanguka uchi duniani. Kapigwa chini, akakuta warembo wanaishi bustani ya Eden. Dia dia dia, hawajui mambo ya ngumi. Bwana akashuka akawakuta uchi. Adamu, kumbe nalikuwa hivi. Haleluya. Haleluya. Uwezo. Ukiwa una uwezo 50%, adui ana 100, mpe saluti wala usipambane naye. Yaani fanya ufanyaje humpigi, atakunyoa nywele. Wewe tenga tu kitu. Unachotakiwa uwe na uwezo kuliko yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwezo wako ukilinganisha na adui, kama wakwako uko chini, usipigane naye. Waambie wengine wakusaidie vita hii. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani, unataka kufika mbali? Tafuta uwezo na mamlaka. Sipo kabisa. Huwezi kwenda mbali bila kuwa na uwezo wa kufikisha kule. Hauwezi. Haleluya. Ndio maana before ya Yesu kuwaagiza tenashara, nendeni ulimwenguni, alianza na uwezo kwanza. Wataendaje bila uwezo? Huko ulimwenguni na huko mataifani wanaendaje bila kuwapa uwezo? Kuna uwezo wa kuwafikisha huko ulimwenguni, huko kwenye mataifa, wanaendaje? Hawawezi. Akawaita, akawapa uwezo. Baada ya kuwa amekamilisha kila kitu, uwezo wa kufufua, akawapa mamlaka kubwa sana, uwezo wa kutoa pepo, wa kutakasa wenye ukoma, uwezo wa kuponya magonjwa na maradhi ya kila namna na udhaifu wote. Alipoona wamekamilika, ndipo akawaambia nendeni ulimwenguni. Sasa mko tayari, mko vizuri kabisa, na uwezo wa kufanya chochote. Akifa mtu mfufue. Haleluya.
Amen.
Kwa yule ambaye atakusudiwa, sio tu tangazo tangazo, pelekeni kwa Nabii Baraka, tangazo tangazo, pelekeni. Bwana amesema afufuke. Kwa sababu mwingine kafa na dhambi zake na Mungu amemchukia. Sasa anarudije? Aende apite zake, si aliyataka mwenyewe.
Haleluya. Na kama huko pita tu, sasa tunafanyaje? Sikuombee upitilize, lakini kama hujakaa sawa na Mungu sasa inakuwa tengeneza. Hapa kila mtu anapambana na hali yake. Usifikiri na kutengenezea, tengeneza mwenyewe. Hezekia alipovurunda, Isaya hakwenda kuomba kwenye Hezekia, tulia tulia, yeye akamwambia aise, mimi nabii kazi yangu ni kuleta neno, tengeneza mambo ya nyumba yako. Wewe sio mimi nikutengenezee. Mimi naondoka. Sasa jifanye tengeneza na wewe. Hebu angalia jirani yako, mwambie una mamlaka kweli? Kwa hilo pozi lilokaa. Mwingine kakaa jicho moja ndio lina function. Lingine jicho bovu alisikii dawa. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na mamlaka. Lazima uwe na uwezo. Tenga siku. Tena hayo ndio maombi yawe mengi kuliko mengine. Sisi tunakuhitaji sana kuliko kuhitaji mamlaka ya kutufikisha kwenye mahitaji yetu au kuyadhihirisha. Mimi tu nikwambie kabisa, hautaweza kamwe kumiliki chochote bila kuwa na uwezo wa kukumilikisha hicho unachotaka. Ndio maana hauwezi tu ukaenda katika eneo ukasema kiwanja changu umenunua. Sasa ni hali ya kawaida, nataka uelewe. Nataka nije kuwa fulani, nataka wewe unataka ndio uwezo wa kukufikisha unakotaka. Unao? Huna. Itabaki kuwa story. Kati ya wewe na maneno yako na mipango itabaki kuwa nini? Watafanya wengine. Lazima uwe na uwezo. Unaposema nitashinda, uwe na uhakika ya uwezo wa kukushindia. Unao. Kama hauna, umeshindwa kwenye kwa umesema tutashinda. Kwa hiyo unapopigana huna uwezo wa kukushindia, utapigwa tu. Kwa sababu kinachotakiwa sio wewe kusema nitashinda, uwezo unaotoka kupitia neno nitashinda ndio kitu kinachotakiwa, hakuna kingine. Tumesoma maandiko ya kwamba akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa na kutangaza ufalme, alafu akaweka nukta. Ukisoma kuendelea huko chini asemi tena baada ya hapo nikapo, hakuna hii kwanza. Nenda kwa hatua. Baada ya hapo akawaambia fufueni wafu. Fufueni wafu. Maana hii mamlaka hamkuwa nayo, basi nimewapa na yenyewe, fufueni wafu. Sasa kufufua ni kitu kikubwa kuliko kutoa mapepo. Yaani ni level nyingine. Sasa tukirudi katika maisha ya kawaida unayoyahitaji yako katika level ya juu. Alafu kijiangalia wewe uwezo ulionao. Hata kuna tu pale kwa muha umeshindwa. Haleluya. Umeshindwa. Usiwe na maono feki au maono hewa, ndoto hewa, kwa sababu ukamilisho na udhihirisho wa mipango yako ni uwezo. Hicho ndicho kinadhihirisha hayo yote. Hata kama ukiongeza yao 1000, uwe na uhakika wa uwezo wa kuyadhihirisha. Full stop. Sasa watu wamekariri kila kitu tuombe, kila kitu tuombe. Sasa tuna mamlaka ya kukifanya hicho kitokee kwenye kuomba huko. Tuombe, tuombe, kitu tuombe. Haleluya. Yeah. Uko kuomba vipi? Sitakomazana sauti. Kwa lazima utambue kwamba natakiwa kuwa na mamlaka. Kabla ya chochote, usiwe na kiherehere na haraka. Tafuta kwanza uwezo. Na kama kwa wakati huo bado huna huo uwezo, watafute watu wenye mamlaka ya kusema juu ya hicho. Na ndio maana kuna watu ambao wamesimamishwa wanaitwa watumishi. Maana yake wao ni juu ya wengine. Sio watumishi hewa wale. Vibwengo vibwengo wapunga pepo. Wale wanaojiita wao watumishi. Eti mtu amekaa tu ameona maisha hayaendi. Mimi ni mtumishi sasa. Haleluya. Haleluya. Wapo wengi sasa hivi. Sio wale walioitwa na Bwana aliye hai. Ndio hao ambao hawajui hata nini maana ya kweli.
Nimemaliza kuhubiri alafu naanza kuchati. Uko wapi sasa tukutane kwenye loji fulani nimehubiri. Yaani mambo hayaendi bila you. Mambo hayaendi bila you. Kwa hiyo njoo. Yafanyaje? Yazidi ndio mtumishi huyo analisha kondoo. Dunia ya leo kukuta watumishi walioitwa na Mungu walio hai ni wachache sana. Na hata kama wapo walioitwa miaka ile wamevurunda sasa. Wengi wao. Na nawaambia kabisa kwamba watanichukia mno. Wavurundaji. Wewe leta media iwafikie vizuri. Nitakuwa nanyoosha misumari kwao. Sasa kama una ndugu yako mtumishi mwambie akae sawa. Una nani nani sio, mwambie nyooka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Na we kama ndio uko coming soon ukae vizuri. Swala kuletea haleluya ambazo hazieleweki. Leo nafundisha urembo. Urembo poda nyingi haifai. Ndio Mungu alichotuitia. Hayo kafanya sokoni kwenye biashara. Haleluya. Ukishinda bila sababu haiwezekani. Shuka madhabahuni, kakae nyuma huko, sala ya toba. Unaokoka upya. Haleluya. Nahitaji tuombe watu wapokee mamlaka ndani yao. Utakapoipokea mamlaka, unao uwezo wa kufanya chochote. Mamlaka tuliyopewa sisi makuhani ni kubwa sana, lazima na wewe uwe nayo, lakini hauwezi ukawa nayo pasipo sisi kukufundisha kwamba huwa kuna hiki. Ndio maana siku zote nimekuwa ni mtu ambaye napenda watu wainuke zaidi nao wawe na nguvu. Ndio maana hata mpaka leo una uwezo wa kujitegemea kwenye maombi, hata kuombea watu pia. Amen. Kwa sababu nilipenda uwe hivyo, nisinge ufungulia huo mlango wa kukufanya na wewe uwe na uwezo, maanake ningekuwa mchoyo, nikafananishwa na wale watumishi wa kuungaunga wale. Ukiwa una shida njoo tu kwangu, usijali, nitakuombea. Vichoyo kweli, havitaki na watu wengine wajue kuomba. Mtu akikabwa kwa usiku na hapo aje kwako tu. Kuna mazingira magumu hayawezi kumfanya mtu akakurupuka tu kuja chumbani kwako, mtumishi, nimebanwa. Mfanye aweze kuomba. Akiona kuna hali haiko sawa na ikamate yeye mwenyewe, anapangua, maisha yanaendelea. Ndio kazi yangu hiyo. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninauvaa uwezo wako, e Bwana, ninaivaa mamlaka yako ndani yangu, ninauvaa uwezo wako ndani yangu, ninaivaa mamlaka yako ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninaipokea, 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 ninaipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka yako, mamlaka yako ikae ndani yangu. Naivaa, naivaa mamlaka ya Bwana, ninauvaa uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe moyo wangu funguka leo, funguka leo, pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navaa silaha zote, navaa silaha zote, nauvaa uwezo wote, nauvaa mamlaka yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka, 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 mamlaka ya kuinuliwa navaa, naivaa uwezo wa kuinuliwa, uwezo wa kuinuliwa navaa mamlaka ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, Mimi sio dhaifu, mimi sio dhaifu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tarehe ya leo ni tarehe ambayo ninavaa mamlaka, mamlaka ya Yesu, ninavaa uwezo wa Yesu ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wako Bwana ukae ndani yangu, mamlaka yako ikae ndani yangu, mamlaka yako ikae ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu vaa mamlaka ndani yako, vaa mamlaka. Nataka watu wenye sauti ndani yao, vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa jina la Yesu. Mamlaka inakaa ndani yangu, uwezo unakaa ndani yangu kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana unakaa ndani yangu kwa jina la Yesu. Uwezo wako Bwana ninaukaribisha ndani yangu. Inawezekana sikushinda vita kwa sababu ya uwezo ulikuwa mdogo ndani yangu, kwa sababu sikuwa na mamlaka. Kwa jina la Yesu ninavaa mamlaka ndani yangu, ninavaa mamlaka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavaa mamlaka ndani yangu, mamlaka ya jina lako, mamlaka ya nguvu zako kwa jina la Yesu. Ninavaa ndio, ninavaa ndio mamlaka yako Bwana inakaa ndani yangu, inakaa ndani yangu kwa jina la Yesu, inakaa ndani yangu kwa jina la Yesu. Vaa uwezo wa Mungu, vaa mamlaka ya Mungu ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Yawezekana wewe ni dhaifu kwa sababu nguvu za Mungu hazijakaa ndani yako. Achilia tu Bwana nguvu zako ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Sema, napokea uwezo wako, napokea mamlaka yako, napokea uwezo wako wa kutenda mambo makuu, napokea nguvu zako za kutenda mambo makuu, za kutenda mambo ya ajabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea uwezo wako, napokea nguvu zako, napokea uwezo wako, napokea nguvu zako kwa jina la Yesu. Napokea ndio, napokea ndio, napokea ndio, navaa ndio kwa jina la Yesu. Sitakuwa mtumwa wa shetani tena, sitakuwa mtumwa wa upepo wa giza tena kwa jina la Yesu, maana mwenye mamlaka anaogopwa, nami kuanzia leo wakaniogope kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zikakimbie, mapepo yakaondoke kwa jina la Yesu. Unavaa uwezo wako Bwana, unavaa uwezo wako Bwana kwa jina la Yesu. Vaa, vaa ndio, vaa ndio, vaa ndio kwa jina la Yesu. Sema Bwana, napokea nguvu zako za kutenda mambo makuu, napokea nguvu zako za kutenda mambo makuu, za kufanikisha mipango yangu kwa jina la Yesu. Vaa, vaa ndio, vaa ndio kwa jina la Yesu. Yawezekana usiweze kwa sababu ya uwezo ni mdogo ndani yako. Rabakaya rabasaka, vaa uwezo ndio, vaa nguvu ndio kwa jina la Yesu. Unavaa uwezo wa kutenda mambo makuu kuanzia sasa, mipango yangu ikafanikiwa, maana kwa uwezo wako nitatenda mambo makuu. Paulo akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hebu vaa na wewe uwezo huo, vaa nguvu hiyo ukayaweze yote. Wewe maono yako yakatimie, ndoto zako zikatimie. Rabakaya rabakaya, ninavaa, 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 ninavaa uwezo wako, ninavaa nguvu zako, ninavaa, ninavaa kwa jina la Yesu, ninavaa ndio, ninavaa ndio, ninavaa ndio, ninavaa ndio kwa jina la Yesu, ninavaa ndio. Sema ninavaa ndio uwezo wako, unavaa uwezo wako, ninavaa nguvu zako kwa jina la Yesu. Nazipokea, nazipokea. Inua tu sauti yako. Nazipokea kwa jina la Yesu. Mapepo na nguvu za giza zikashindwe, kwa maana kuanzia leo Bwana ninavaa uwezo wako, ninavaa nguvu zako. Rabaka ya rabasaka, ninavaa mamlaka yako, ninavaa nguvu zako. Rabaka ya rabasaka, ninavaa uwezo wako, ninavaa nguvu zako. Nikitembea Bwana nikafanikiwa, nikinena Bwana nikadhihirika. Yawezekana niliomba Bwana haikudhihirika kwa sababu uwezo wangu ni mdogo. Leo Bwana nahitaji uwezo wako, nahitaji nguvu zako. Maana umesema umetupa uwezo na mamlaka. Yawezekana Bwana hatukuvaa uwezo huo sawasawa inavyotakiwa. Leo ninauvaa uwezo huo. Yawezekana Bwana hatujaishika mamlaka hiyo inavyotakiwa. Bwana, mamlaka hiyo inairuhusu ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Rabakaya, na kupokea uwezo wa Bwana, na kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea ndio. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabaseke. Pokea, pokea ndio. Sema napokea kwa jina la Yesu. Uwezo wako napokea, nguvu zako napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu. Eh Bwana, nikatenda kwa viwango vya juu, nikanene kwa viwango vya juu. Ni mamlaka yako Bwana, ni uwezo wako Bwana, maana ulipotenda uliwashangaza waandishi na Wafarisayo Bwana, wakaulizana umetoa wapi mamlaka hii? Nasi leo tunataka Bwana mamlaka hiyo tukatende makuu, tunataka uwezo huu ili wakaulizane ya kwamba Bwana tumetoa wapi, nasi tukawaambia Bwana ni wewe tu kwa uwezo wako, ni wewe tu kwa mamlaka yako, tuvike uwezo wako, tuvike mamlaka yako. Rabakaya rabaseke, omba kwa bidii, ndio ninavaa uwezo wako, ninavaa mamlaka yako, nikitamka leo ikadhihirike, nikisema leo ikadhihirike kwa jina la Yesu. Nikinena ikawe Bwana, nikitamka ikawe Bwana. Rabakaya, yawezekana umeonewa sana, ni kwa sababu ya mamlaka yako ni ndogo, uwezo wako ni mdogo. Kamata uwezo leo, shika uwezo leo. Hao maadui hawatakuimbisha tena, hao maadui hawatakutesa tena, hao Waarabu hawatakuimbisha tena. Rabakaya, ninavaa ndio, navaa ndio, navaa ndio, navaa ndio, navaa ndio, navaa ndio uwezo wako kwa jina la Yesu. Rabakaya rabasaka, ninavaa ndio kwa jina la Yesu, ninavaa ndio kwa jina la Yesu, ninavaa ndio uwezo wako rabakaya, ili Bwana malengo yangu yakatimie, ili Bwana mawazo yangu yakatimike, ili Bwana ndoto zangu zikatimie, maana haiwezekani bila uwezo wako, maana haiwezekani bila nguvu zako. Rabakaya rabasaka, ninapokea ndio, ninapokea ndio uwezo wa kutenda mambo makuu, uwezo wa kufanikisha mambo yangu, uwezo wa kufanikisha mipango yangu, maana haitafanikiwa bila kuwa na uwezo, maana adui Bwana atanizuilia. Nami leo kwa jina la Yesu ninavaa ndio, navaa uwezo wako, navaa uwezo wako, navaa uwezo wako. Rabaka ya rabasaka, navaa, navaa, navaa ndio, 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 navaa ndio kwa jina la Yesu, navaa ndio kwa jina la Yesu, navaa ndio kwa jina la Yesu, navaa ndio, navaa ndio, navaa ndio. Inua sauti yako, rabakaya rabakaya rabasaka rabaseke rebokaya rabasaka. Nataka watu wanaomba kwa sauti, vaa uwezo wa Bwana, sema na uvaa, uvaa, uvaa. Nikinena leo yakatimie, nikiomba leo yakatimie. Rabakaya rabasaka, pokea, pokea ndio, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Rabakaya, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kukufanikisha, pokea uwezo wa kukufanikisha, ili adui asizuie tena, adui asikupinge tena, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu. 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 Amen. Funika macho yako. Nataka niachilie uwezo na mamlaka ndani yako. Kwa wale watakaonielewa, watakwenda kuona matokeo. Mipango yao haitakwama kamwe. Inua mikono yako juu kwa imani kabisa. Hapo upo binafsi yako, wala haupo kwa ajili ya jirani. Nataka niombe kwa watu ambao wataamini kupokea nguvu kwa ajili ya maisha yao. Utaanza kuona mambo yanabadilika unaposema tu, mambo yanabadilika. Utaanza kuona kabisa kuna vitu vinaonekana kwenye maisha yako, ni kwa sababu ya umekuwa na uwezo sasa, umekuwa na nguvu sasa, umekuwa na mamlaka. Kwa imani kabisa, rabakaya rabaseke, anza kupokea, anza kupokea, ndio, anza kupokea, maana uwezo unapitia neno la Bwana. Anza kupokea uwezo, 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 uwezo. Utatenda kwa viwango, utatenda kwa viwango, utatenda kwa viwango zaidi, utatenda kwa viwango zaidi, utapokea na kumiliki kwa viwango zaidi. Anza kupokea ndio, anza kupokea ndio, anza kupokea ndio, anza kupokea ndio. Kuna mioyo ya watu ambayo inapokea mamlaka na uwezo sahihi, inapokea ndio kwa jina la Yesu, inapokea ndio. Yale mambo yalishindikana kwa sababu, yale mambo yalikosekana kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kumiliki. Aliyekuwa na uwezo alikunyang'anya, aliyekuwa na uwezo alikunyang'anya. Anza kupokea ndio, anza kupokea ndio, anza kupokea ndio kwa jina la Yesu. Anza kupokea ndio, anza kupokea ndio. Shetani amechukua mipango yako kwa sababu ana uwezo kuliko wewe, ana mamlaka kuliko wewe. Anza kupokea, pokea mamlaka kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ndio, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka.
Mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka ndio, pokea mamlaka ndio, pokea mamlaka ndio, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka ndio, pokea mamlaka, pokea mamlaka. Receive, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea, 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 pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea hiyo mamlaka ndani yako, pokea hiyo mamlaka ndani yako kuanzia leo utaitwa kwa jina la Bwana. Pokea, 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 rabaka ya rabasaka, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea, pokea hiyo nguvu ndani yako, pokea uwezo ndani yako, pokea nguvu ndani yako kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea huu uwezo ndani yako kuanzia leo, ukainuliwe kuanzia leo, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndani yako, pokea ndani yako kwa jina la Yesu, pokea uwezo na mamlaka, pokea uwezo na mamlaka, pokea ndio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu ndani yako, pokea nguvu ndani yako, pokea nguvu ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa hii mamlaka hakuna pepo atakayekaa ndani ya mtu, hakuna adui atakayefunga maisha yako. Pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea kuanzia sasa mamlaka na nguvu, pokea ndani yako kwa jina la Yesu, pokea nguvu ndani yako, pokea mamlaka ndani yako kwa jina la Yesu. Mamlaka itakayokusaidia wewe, mamlaka itakayokuinua wewe kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ndani yako, pokea uwezo ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu hii itatembea na wewe. Pokea ndio kuanzia sasa, pokea power in the name of Jesus. Pokea kuanzia sasa, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninaachilia mamlaka kwa kila mtu, ninaachilia uwezo kwa kila mtu. Ulishindwa kuvuka kwa sababu huna uwezo, ulishindwa kufanikiwa kwa sababu huna uwezo. Pokea uwezo na mamlaka ndani yako, pokea ndio kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu. Sogea hapo juu, pokea ndio kwa jina la Yesu. Shika tumbo lako, rabaka ya rabasikerebokaya. Pokea uwezo na mamlaka ndani yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inayokutawala iondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ikuachie. Pokea nguvu na mamlaka ndani yako kuanzia sasa, ukawa mshindi na ukatumika kwa viwango. Pokea, yes, in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama bado unasikia kuna nguvu inatembea ndani yako, sogea mbele, sogea mbele. Viongozi pia njoo mbele, naomba twende haraka. Unasikia kuna kitu ndani, sogea mbele. Rabakaya rabaseke riboseke riboka. Ukisikia kuna nguvu inapenya ndani yako, naweka magoti chini. Rabasaka rabaseke riboka, inua mikono yako. Ninataka nguvu ya Mungu, uwezo na mamlaka. Tusitende kwa ufinyu, tusitende kwa ufinyu, isibaki tu kusema nabii akiomba ndio vinaonekana. Hapana, ninataka na wewe ukiomba binafsi vionekane kwako, ukiomba binafsi vionekane kwako. Nataka mioyo ya watu ambao wameshajiandaa tayari, anza kupokea, anza kupokea, maana mamlaka inakuja kwa neno la Bwana. Anza kupokea, anza kupokea, ndio kwa jina la Yesu. Kuna watu nawaona wanavuka sasa, kwa sababu wanapokea ndani yao, wanapokea ndani yao. Rabasekerebo kaya, pokea, pokea ndio, pokea ndio. Hii ni nguvu ambayo, hii ni nguvu ambayo inakaa ndani yako, itakusaidia. Ni mamlaka ambayo inakaa ndani yako. Pokea ndio, pokea ndio, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Yes, hii nguvu itakuinua kuanzia sasa, hautakuwa tena kuwa na maisha ya chini. Kuanzia leo unainuka kwa jina la Yesu. Pokea ndio. Hii ni mamlaka ya Bwana itatenda kazi ndani yako. Pokea, pokea, pokea. Yes, pokea, pokea, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu ndani yako, ukatende kwa viwango, ukatende kwa viwango. Malengo yako, malengo ya nyumba yako yanakwenda kufanikiwa. Shetani hatozuia kabisa kabisa, kwa jina la Yesu. Nenda katende kwa viwango kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Ulishindwa mambo fulani kwa sababu ya uwezo na mamlaka. Pokea leo kwa jina la Yesu, pokea leo ukatende kwa viwango. Rabakaya rabasaka, Pokea kwa jina la Yesu, ukatende kwa viwango kuanzia leo, ukatende kwa viwango kuanzia leo. Pokea nguvu, pokea uwezo kwa jina la Yesu. Ukinena yakafanikiwe, ukisema ikaonekana. Pokea, pokea. Hakuna tena kifungo chochote, hakuna tena kifungo chochote kitakachokaa ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea ndio, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Power in the name of Jesus. Pokea kuanzia sasa, pokea kwa jina la Yesu. Nguvu hii ikae ndani yako, ikuweke huru, ikuweke huru. Nguvu ya kutenda mambo makubwa, nguvu ya kukufanikisha kila jambo ikaonekane na ikadhihirike. Pokea mamlaka, maana inatumwa ndani ya mtu kwa neno, ukatende mambo makuu zaidi na malengo yako yakatimie. Na kuanzia leo utakalonena litafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila utakalonena litafanikiwa kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Mamlaka ya ushindi. Pokea uwezo wa ushindi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea uwezo na mamlaka ndani yako kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu ndani yako, uwe na mamlaka na uwezo wa kutenda mambo makuu kuanzia leo. Unaponena jambo lionekane, unaponena jambo lidhihirike kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza, asante Bwana kwa mamlaka. Watu hawa wamepokea mamlaka yako, utazidi kuwainua siku hata siku. Sasa Bwana, imani yao ikainuke watu hawa, ili lolote watakalonena Bwana kwa jina lako likatimie, maana wamesema wewe ni Mungu uliye hai. Watakaponena watu hawa sahihi kwa imani kuu ndani yao, yale watakayoyanena yatadhihirika. Nami ninasema Bwana, kwa neno lako ndani ya vinywa vyao watasema na itakuwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa wana mamlaka na wameinuliwa, wana uwezo zaidi ya ule wa mwanzo, wana mamlaka zaidi ya ile ya mwanzo, wameongezeka viwango zaidi katika jina la Yesu, amen.